Jumamosi ya Disemba 21, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati wa Clouds Habari sasa, nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Clouds TV tunakupa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanze na habari Tanzania. Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia mwanaume mmoja ambaye video yake imesambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa mtupu na mwanawe kwenye maporomoko ya maji eneo la Mlimani Nguzo huko Morogoro. Merina Robert ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Ni tukio lililozua hofu kwa watu wengi, wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, pale mwanaume huyo alipoonekana akiwa amembeba mtoto wake katika maporomoko haya, tena wakiwa watupu. Hakuna aliyetambua kwa haraka dhamira ya mwanaume huyo, wengi wakitafakari kwamba alikuwa ana nia ovu dhidi ya maisha ya mtoto huyo.
Mimi niliwaambieni mtoto huyo atakuwa mtoto. Wewe ingia hapo, ingia hapo. Ingia hapo ndani.
Hata hivyo, jitihada zilizofanywa na baadhi ya askari wa jeshi la polisi waliofika katika eneo hilo zilifanikiwa kukomboa maisha ya mtoto huyo, na sasa mwanaume huyo aliyefahamika kwa jina la Benson Bernard Sadala yupo kwenye mikono ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro.
Iligundulika kwamba mtu huyu anaitwa Benson Bernard Sadala Shila, umri wake ni miaka 31, ni mkazi wa Kihonda, kazi yake ni fundi welding. Huyo mtoto aliyekuwa naye anaitwa Good Chance Bernard, ana miaka 7.
Kwa upande wake, mama mzazi wa mtoto huyo Mary Shao ameeleza namna mumewe alivyoondoka nyumbani akidai anakwenda kuogelea, lakini hata hivyo hakuwa vizuri kutokana na kuzungumza maneno yasiyoeleweka.
Mume wangu mimi alianza kubadilika tarehe 29 mwezi wa 11, ni siku ya Ijumaa. Alianza kuongea mambo ambayo mimi mwenyewe siyaelewi. Aliniaga anaenda na mtoto kuogelea basi. Mtoto yuko vizuri, hana tatizo lolote.
Ni tukio lililovuta hisia za wengi kama baadhi ya wakazi wa mji wa Morogoro wanavyoeleza.
Nilivyoliona tu ile kwenye mtandao, yani tumbo lote lilicheza cheza. Yani nilichanganyikiwa, nikatamani hata huyu baba ningemuona, yani natamani hata yani ingekuwa amri yangu mimi. Ila kwa mwanamke yoyote ambaye lile tukio ameliona, sio mimi peke yangu. Yani kila mtu amechanganyikiwa.
Haya, kufuatia kutoweka katika mazingira ya kutatanisha kwa afisa wa kitengo cha elimu kwa umma wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Tito Magoti, uongozi wa kituo hicho umelitaka Jeshi la Polisi Tanzania kueleza sababu za msingi za kumshikilia afisa huyo. Salum Mwenye Mkuu na taarifa kamili.
Ni siku moja sasa imepita tangu taarifa za kupotea kwa ofisa wa kitengo cha elimu kwa umma wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Tito Magoti, huku taarifa za baadaye zikielezwa kuwa anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Anna Henga ni mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho, anasema wanazo taarifa za ofisa huyo kushikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini hadi sasa hawajapewa taarifa zozote juu ya kituo gani amewekwa.
Yuko kituo gani? Amefanya kosa gani? Ili tuweze tuende tukamwekee dhamana, kwa sababu dhamana ni haki yake. Na kwa mujibu wa sheria ndani ya masaa 24, baada ya masaa 24 anatakiwa apewe dhamana au apelekwe mahakamani. Kwa hiyo tunataka kujua anapelekwa yuko kituo gani ili tukamwekea hiyo dhamana, na kama atapelekwa mahakamani tujue anapelekwa mahakamani kwa kosa gani.
Clouds TV ilipotaka kufahamu endapo ofisa huyo aliwahi kuwa na mikwaruzano yoyote na vyombo vya ulinzi na usalama, mkurugenzi huyo akafafanua.
Sijawahi kuona tatizo lolote, sijaona amekosea lolote. Angekuwa amekosea lolote, mimi kama kiongozi wake ningekuwa nimeshaliona na kumuonya au na kusema hili kitu sio sahihi. Na hata kama Tito anakosea kwenye kazi, nitakiwa mimi ndio nihojiwe kwa sababu yeye anafanya kazi kwa niaba yangu.
Tayari jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kwa kamanda Lazaro Mambosasa limethibitisha kumshikilia ofisa huyo, ingawa hakuweka wazi kituo ambacho amehifadhiwa.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, William Lukuvi, ameyataka mashirika yanayotekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali hapa nchini kuzishirikisha mamlaka za serikali ili kuweka mipango ya pamoja namna ya kutatua changamoto za wananchi badala ya kufanya kazi pasipo ushirikishaji. Taarifa yake Agustino Kihombo hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Waziri Lukuvi ametoa kauli hiyo wakati akizindua maktaba ya wananchi katika kijiji cha Chamdindi kilichopo kata ya Nyang'olo wilayani Iringa, iliyojengwa kwa ufadhili wa shirika linalojihusisha na huduma kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu SOS, ambapo licha ya kushukuru kwa msaada huo akasisitiza ushirikishaji kwa wananchi na serikali za vijiji.
Tunataka taasisi zote hizi ambazo zinatekeleza, zinasaidia jitihada za wananchi, lazima wajue kuna serikali katika wilaya, kuna halmashauri za maendeleo katika wilaya, lakini kuna vijiji ambavyo vina serikali zao. Kwa hiyo lazima miradi inayokuja vijijini, vijiji vishiriki.
Awali akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayowagusa wananchi, kaimu mratibu wa SOS mkoani Iringa Francis Mwakitiga akawa na neno.
Uelewa kwa jamii kwenye masuala ya haki za watoto na athari za vitendo vya ukatili umeongezeka. Pia kwa sasa jamii inatambua umuhimu wa elimu kwa watoto na namna ya kuwalinda watoto wao na vitendo vya ukatili na sehemu ya kutoa taarifa pindi vitendo hivi vinavyotokea.
Lakini je, wananchi wanazungumziaje uwepo wa maktaba hiyo katika maeneo yao?
Sasa najaribu kuweza kuwashauri wananchi wenzangu kwamba tuwaache watoto wasome, tusiwafiche wala tusiwaache huko nyumbani. Kujua kwamba ni yupi ambaye anaweza kafanikiwa akiwa ametoka Holo, akiwa ametoka kule Mawindi, anaweza kafanikiwa pia akija mahali hapa.
Tuje tujisomee katika maktaba hii ambayo tumepewa. Hii maktaba sio ya wanafunzi tu, ni ya watu wote, jamii nzima iliyotuzunguka ije ijifunze kupitia maktaba hii. Kuna kompyuta, kuna vitabu kama hivi tunavyoona vya kilimo, vya historia. Kwa hiyo vitu vingi sana vipo katika maktaba hii.
Kukamilika kwa maktaba hiyo kunatoa fursa kwa wanafunzi kutumia muda mwingi kujisomea, licha ya jamii ya maeneo hayo kutumia muda mwingi katika shughuli zao za ufugaji na kilimo. Hivyo jitihada za makusudi zinahitajika kuwapa elimu ya kutumia maktaba hiyo.
Kutoka Iringa tuelekee mkoani Rukwa sasa, ambapo huko wafanyabiashara wa Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaofanya shughuli zao katika kijiji cha Kirando, halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, wameiomba serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA kuwajengea bandari kijijini hapo ili kuweza kuimarisha shughuli za kiuchumi. Kutoka Rukwa, Juma Mohamed anakuja na taarifa kamili.
Kijiji cha Kirando kiko katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, na kijiji hiki kihistoria kina takriban miaka kama 135 kwa sababu naambiwa kilianzishwa 1884. Sasa tuangalia namna gani ambavyo kijiji kikongwe sana. Wafanyabiashara wanakuja hapa kutoka Kongo kufanya biashara, lakini pia kuchukua bidhaa ambazo wanaweza kuzichukua hapa kuzipeleka nchini Kongo. Sasa niko hapa na mmoja wa wafanyabiashara wa nchini Tanzania ambao yeye atanielezea kwa kifupi namna ambavyo eneo hili ambalo ni eneo linalotarajiwa kujengwa bandari na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA.
Tunaomba atuwekee bandari ili tuweze kufanya biashara na ndugu zetu wa Kongo vizuri.
Sisi Wakongomani kitu tunatakia tufanyizie, tunapokuja kutoka Kongo tunatakiwa atufanyizie ujirani mwema, tukija hapa tugonge bure vibali.
Tunaomba tuwekewe bandari hapa na tuweze kuwezeshwa mambo ya ujirani mwema, tuweze kufanya biashara vizuri na ndugu zetu wa Kongo.
Baada ya kuwasikia wafanya biashara wa Tanzania na Kongo, lakini pia pamoja na wavuvi, nikalazimika kuzungumza pia na meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika.
Wakongo na Watanzania kuna mabadilishano makubwa sana pale ya kibiashara. Kwa hiyo tunaamini uwekezaji ule utaleta mabadiliko makubwa, hasa kupunguza ile adha ambayo nimesema mara nyingi. Liembe inasimama mita 50, boti ndogo ndogo zinachukua watu na mizigo, unakwenda tena kupandisha mara mbili. Kwa hiyo double handling ya namna ile kwa kujenga miundombinu ile pale, manake serikali sasa imeboresha huduma.
Kutokea hapa katika kijiji cha Kirando ambacho kipo katika tarafa ya Kirando, halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Clouds TV.
Asante Juma Mohamed. Na katika Shabaha leo hii tuko Mbagala Kokoto. Huko tunakutana na watoto wawili akiwemo Latifa mwenye umri wa miaka 3 pamoja na dada yake Rahma mwenye umri wa miaka 9 ambao licha ya kuzaliwa wazima wa afya lakini sasa wamepata maradhi yanayopelekea wao kushindwa kutembea. Asia Matona ameandaa taarifa kamili kuhusu watoto hawa.
Kuumwa au kuuguliwa ni jambo la kawaida kwa mwanadamu, lakini fikiria umebarikiwa kupata watoto watatu na katika hao wawili wote wamekumbwa na maradhi yasiyojulikana na kushindwa kutembea. Hakika maisha yamejawa na mitihani isiyoelezeka kiasi ambacho kinaifanya familia hii kutojua kesho yao. Huyu ni Mariam Hassan ambaye ni mama wa watoto watatu ambao wawili kati ya hao licha ya kuzaliwa wazima wa afya, lakini hivi sasa wameshindwa kutembea, ambapo hapa anaeleza kuwa mtoto wake huyu mwenye umri wa miaka 3 alizaliwa mzima wa afya.
Kilo haziongezeki, kimpeleka hospitali kilo ndo zinazidi kushuka. Wakasema bidi ule sana chakula, nikamwambia sawa. Nikaendelea kula chakula vizuri na mtoto anaendelea vizuri, lakini kilo zinazidi kushuka. Ndio hapo mtoto kaanza kuzofika mpaka sasa hivi ni homa, ni homa moja kwa moja. Mwili ndo bado moto, nazidi kulia tu, viungo vyake na miguu tu, miguu ndo inakuwa inajikunja kunja, inajikunja miguu.
Lakini maradhi hayo hayamkabili tu mtoto huyo pekee, bali hata dada yake naye hawezi kutembea wala kuongea licha ya kuzaliwa mzima na kuanza kusoma.
Kazaliwa ni mzima, mpaka anaanza kusoma shule alikuwa mzima. Matatizo yamekuja kutokea baada ya kuanza kwa masomo, ndio matatizo yamekuja hayo. Miguu haifanyi kazi na kutembea hatembei tena, akawa anatembea kwa magoti, kushika kwa viganja vya mkono hivi.
Nao baadhi ya majirani wa mzee Abdillahi wakaeleza hali ya maisha walionayo familia hii.
Kama watu tunapitia katika changamoto hii, familia ina changamoto kubwa. Ndo kama hivi unavyoona familia jinsi ilivyo, mtoto mmoja atembei, ni mtu wa kusaidiwa kila kitu. Huyu anayenyonya ana miaka 2, lakini afanane na hiyo miaka 2.
Mazingira anayeishi ni mabovu, hana msaada wowote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msaada kitu kimoja, apate msaada kwa watu, ingawaje hao watoto wapelekwe hospitali.
Kutokana na hali ya maisha walionayo, wameshindwa kufuatilia zaidi hospitali, hivyo akaamua kuwageukia Watanzania kwa ajili ya kuomba msaada.
Naomba Watanzania, naombeni msaidie kwamba hawa watoto hali zao ndo kama hizo. Kwa hiyo naombeni msaada, tuwapeleke hospitali ili wapate matibabu. Naombeni msaidie kwa sababu hawa watoto tena ndo basi mpaka wapate matibabu ndo waendelee na shule.
Maisha ya mwanadamu hakika hayawezi kukamilika pasipo mtihani ya kila itwapo leo, lakini kusaidia katika shida na raha ndiyo faraja ya maisha. Unaweza kuwa sehemu ya msaada kwa familia hii kuondokana na maradhi yanayowakabili kwa kuchangia kupitia namba 0655555018. Kutoa ni moyo na si utajiri.
Asante sana Asia Matona kwa taarifa hiyo. Natumai wa Tanzania watakuwa wamemwona mtoto Rahma pamoja na mtoto Latifa kutokana na hali ambayo wanaipitia. Basi kwa wewe ambaye umeguswa na matatizo ya watoto hao, unaweza kuwasaidia kupitia nambari hiyo ya simu ambayo inaonekana hapo mbele ya luninga yako, ili angalau wazazi wa watoto hawa waweze kupata faraja. Taarifa hiyo inahitimisha Habari Tanzania, na sasa tuangalie jicho lake mwewe limeona kitu gani.
Ndugu zangu wahenga waliotunga msemo wa uzuri wa nyumba choo walitafakari na kuona kweli bwana, nyumba haiwezi kuwa nzuri hata kidogo bila kuwa na choo bora. Mfano wa hiki anachokizungumza Mwewe kipo ndani ya jengo hili la afisi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Mkoa wa Mjini Magharibi huko Unguja. Kwa nje ukiliona jengo hili utavutiwa mno na mandhari yake, na kwa hakika kupepea kwa bendera hizi kunaashiria uwepo wa mamlaka, amani na utulivu vile vile. Licha ya hilo, nyuma ya jengo hili ndiko kunako choo kinachotumiwa na watu mbalimbali mashuhuri wanapofika hapa kwa hafla mbalimbali za ujenzi wa chama na serikali. Badala la eneo hili kutumika kama maliwato huko nyuma, sasa kumegeuzwa kuwa dampo la takataka na bwawa la kuhifadhia maji taka yanayotiririka kutoka ndani ya vyoo hivi. Kama jicho lako ni la kutazamia mbele, basi mwewe anakukushushia hadi katika eneo hili lenye majani ushuhudie anachokuambia. Umeona majitaka haya? Hii ni habari jamani. Mwewe anawauliza wahusika, mnawatafutia balaa gani viongozi wanaofika hapa? Mnataka wang'atwe na mbu ili hatimaye waondoke na malaria? Mwewe anawaomba wahusika, kwa kuwa eneo hili ni muhimu na nyeti, kuendelea kuwa hivi ni kukiaibisha chama mbele ya wananchi. Hivyo basi, nendeni mkalifanyia usafi eneo hili ili lisiwe chanzo cha magonjwa ya mlipuko. Kutoka afisi ya jengo la Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini Magharibi huko mjini Unguja, mwewe unaonyeshea, halafu huyo.
Baada ya jicho hilo la mwewe, tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.